Ingine tukiangazia masuala ya siasa ambapo kinara wa chama cha DCP sasa anadai kuwa yeye ndiye msemaji mkuu wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na kwamba yeyote mwenye nia ya kuzungumza na Kalonzo lazima apate idhini kutoka kwake. Matamshi yake Gachagua yakionekana kumlenga Rais William Ruto anayesemekana kutia juhudi kabambe za kumrai Kalonzo ajiunge naye, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sydney Chazima ni kwamba Kalonzo anashikilia kuwa safari yake ya mwaka wa 2027 itaishia debeni tu.
Huku kampeni za mapema za uchaguzi mdogo zikianza, mabadiliko ya kisiasa yameanza kushika kasi katika kaunti ya Embu, kaunti hii sasa ikitarajiwa kuwa jukwaa la mapambano makali kati ya wagombea watatu. Mmoja wao, mwakilishi wa wodi ya Muminji Newton Karish, alijipigia debe akisema kuwa yuko tayari kukabiliana na wapinzani wake katika uwanja wa kisiasa.
Nilikuwa nimekuja kuangalia kama naweza pata clearance.
Katika ziara ya upinzani katika mji wa Kitui, shamra shamra na sauti za upinzani zilisheheni anga.
Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe
Na hapa vinara wa upinzani walinoa ndimi zao tayari kumkata kisiasa Rais Ruto ambaye hapo mbeleni ataongoza sherehe za mashujaa mjini humo. Kwa mintarafu hii, kinara wa DCP Rigathi alitangaza wadhifa wake mpya katika upinzani.
Sasa sisi tumekuja hapa kama familia na tumekubaliana juzi mambo ya hii familia yetu. Mimi ndio spokesman wa hii familia, si ndio?
Usemi wake Gachagua ukimlenga Rais Ruto anayedaiwa kuwatumia wandani wake kumtongoza kisiasa Kalonzo Musyoka ili auhame upinzani.
Kwa niaba ya familia namwambia William Ruto, wewe wachana na Kalonzo Musyoka, si ndio? Si alitukana Kalonzo akasema ni mtu ya dengu, akwende asikwende, atembee asitembee. Kwa niaba ya familia yetu ya Makuzo tunamwambia William Ruto, Kalonzo Musyoka is not available for you.
This is the first meeting.
Musyoka naye akivuta kwa upande wake, anadai kuwa yuko imara katika juhudi za upinzani na kwamba tayari ana kesi mahakamani kupinga ubinafsishwaji wa kampuni ya Kenya Pipeline.
Hivi tunavyozungumza, tunaelekea kwa mahakama kumwambia Ruto hatutakubali ubinafsishe kampuni ya Kenya Pipeline. Hiyo ni critical infrastructure. Hiyo ni mali ya watoto wetu na vizazi vijavyo.
William Ruto, sisi hatuna plani ya kupora mali ya Wakenya vile unapora kampani kubwa kubwa kama Kenya Pipeline.
Toka Meru anaitwa Linturi.
Katika hali hii ya kufungua kurasa za serikali wanazodai ni chafu, Gachagua sasa anamtaka Rais Ruto amtimue kazini waziri fulani. Kisa na maana,
Juzi hapo airport watu wamepatikana, wale wanatembea na waziri wake ambaye ndio wanauza madawa ya kulevya ya cocaine. William Ruto, tunakuambia kama unapenda watoto ya Kenya, hata kama umeua umewapiga risasi, huyu waziri wako ambaye anauza madawa ya kulevya umtimue kutoka baraza la mawaziri.
viongozi wa upinzani wamedaiwa kuwa na misukosuko ya kisiasa, huku Gachagua na Matiang'i wakikwaruzana hadharani. Licha ya haya, umoja kati yao umehimizwa.
Tusipoungana, tusipokaa pamoja, huyu mtu atatupora.
Tushikane sisi wote pamoja, kwa sababu Wakenya wanatuangalia. Yule hayuko na sisi hapa hayuko.
Kasongo aende asiende?
Sydney Chazima, TV47.
Anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo.
Asante sana Sydney kwa taarifa hiyo.